Nikukumbushia ibada ambayo ni tukufu, ibada ambayo inakukurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakupandisha daraja fil janna, inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Na vile vile ibada hii ambayo wengi wameghafilika nayo ndio ibada ambaye suluhu ya matatizo ya mwanadamu khas na mujtama ala al-itlaq, suluhu yake ni kukithirisha ibada hii, naye ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii inakuondolea wewe qalaq na ahzan. Qalaq ni depression, ahzan huzuni na dhiki na matatizo ya ulimwengu. Na hata kama ilivyokuja katika riwaya, hata yule ambaye ni madiun anadaiwa, basi kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume kunasahilisha. Allah subhanahu wa ta'ala anakusahilishia wewe na mimi kuweza kulipa madeni kwa sababu ya kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inatosha kwamba ni sharaf. Sharaf bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ndio kaamrisha na kawaamrisha viumbe ambaye ni bora kushinda mimi na wewe, naye ni malaika. Na baada ya kuamrisha malaika akawaamrisha waumini wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hana haja na salamu yako, wewe ndio mwenye haja na hii salamu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukimswalia Mtume wewe ndio unafaidika, si Mtume anafaidika. Wewe ukimswalia Mtume itakuwa ni sababu ya kufuata shafaa siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia shafaa kwa sababu ulikuwa unakithirisha kumswalia Mtume, hususan Lailatul Jumaa na siku ya Ijumaa. Kithirisha sana ibada hiyo ndugu yangu katika imani.